E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu. Zari Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu, video ambayo Zari bwana alikuwa akimtikisia kalio mume wake. Video ambayo Zari bwana alikuwa akimtikisia kalio mume wake. By the way, watu wameweza kuzungumza kila mmoja lake kutokana na hii video. Watu wengine wamemponda kwamba bwana umri wake pamoja na mambo yake ambayo anayafanya haviendani. Wengine anasema nini, mwingine anasema hiki. Kwa hiyo ya ndio hivyo, lakini yeye maisha yanaenda na anaenjoy. Maisha yanaenda na anaenjoy. Wanakwambia bwana, raha jipe mwenyewe. Ukisubiria kupewa na mtu utafeli ndugu yangu. Raha unatakiwa ujipe mwenyewe. So Juma Lokole bwana kaiona ile video na ameipost, alafu nakuja na kusema kumekucha majirani zangu. Yakaja akasema Mungu nijalie hofu ila laana isivivae vizazi vyangu. Mungu nijalie hofu ili laana isivivae vizazi vyangu. Huyo akaja akasema kwani si mume wake kuna laana gani hapo? Yakaja akasema nawaza kwa nini jamaa anachelewa kumtia mimba huyo dem. Huyo akaja akasema kwamba braza akaambiwa asubiri madogo akina Tiffah wafike hata miaka 20. Huyo akaja akasema hana pesa huyo, ndio maana apewi mtoto, hicho ni kibenteni cha kutoa upwiru. Yakaja akasema kwamba si ni nyinyi mnaosema kila siku Zari mzee, sasa mzee azae tena? Yakaja akasema umri alionao na mambo anayofanya ni vitu viwili tofauti. Kwa akasema kwamba kwa kweli ni aibu, kwa sababu kwamba wewe miaka zako hazisongi kabisa. Mapenzi hayana umri bwana. Yakaja akasema kwamba anajizalilisha sana na watoto wake wanaona wa kiume wakubwa. Au yakaja akasema da, kuna watu wanafaidi jamani. Sijui Diamond Platnumz alimwachia nini huyu dem. Kwa sababu kwamba na wala hakuwa hivyo kitambo, sema Diamond Platnumz mabebi mama wake wote wamefanya surgery, hata usishituke. Anasema kwamba kitambo walikuwa wa kawaida tu, sema siku hizi wamechachuka kweli kweli. Kwa sababu kwamba watu wakisema mnasema hamumfikii hata chembe, sijui role model, sijui hazeki, mara tafuteni pesa. Haya sasa huyo hapo, huyo na Manara ni ngoma draw. Yakaja akasema wacheni tu nikajilia zangu kiporo cha wali na maharage mie. Yakaja akasema na chai ya rangi. Yakaja akasema mwaka unakuwa mfupi sana huu. Yakaja akasema dogo anakula msambwanda sambwanda lililomzidi ila anafaidi. Yakaja akasema kwamba hawa nao jamani, hawa hawana mpinzani. Yakaja akasema tunangoja challenge ya beseni. Yakaja akasema anawapenda hawa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba natamani nione ex yao. Eti natamani nione ex yao hawa ivuje tu, maana wanaonekana wote shughuli ipo. Yakaja akasema kwamba saaleko. Yakaja akasema mama T bwana, kwa sababu kwamba utasema katoto kake ka utotoni. Yakaja akasema sijawahi kucomment kwa ujumla kwa Juma Lokole, leo imebidi niulize hivi Juma Lokole unatoaga wapi hizi? Yakaja akasema kwani Diamond Platnumz kafikia wapi? Yakaja akasema ndo atiwe midole live ni huzuni kwa kweli kwa vijana wake. Yakaja akasema mkaka mzuri huyo, tafuteni hela, acheni makasiriko, hicho kikalio anavyokitikisa. Kwa sababu kwamba wacha watu wa enjoy maisha ni haya haya. Kwa sababu kwamba bado amwamini tu tibarishe pekee ndio inaweza kutusaidia tusipate maradhi sugu. Okay. Kwa sababu kwamba Zari ni mzuri ila mwanaume hapana. Kwa sababu kwamba siku hizi hawataki watu wazima, wanataka tutoto tutoto tudogo tudogo. Mnajua ni kwa nini? Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo Zari anajua kabisa Simba mastres kwamba kumwahi na Shakibu kuchelewa sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna kitu nimegundua hapo Juma Lokole.
Hapo ndani wapo kama sita hivi wanashoot. Yakaja akasema pia kwamba kula nina kwa sababu kwamba ndo amtie midole jamani. Yakaja akasema wamependezana wenyewe, shemeji anang'aa vizuri kwa sababu kwamba anawapenda hawa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe vinakuhusu nini? Mjinga mmoja wewe, mwache mtu ale raha. Yakaja akasema kwamba unamjua Mrs Kardashian? Anasema kwamba au Jada. Wabongo fanyeni life yenu bwana, kama lishangazi lako halina hela beti umpe aishi hivi. Naona bwana. So hapa anasema kuna watu kama Mrs Kardashian, kuna watu kama kina Jada. Anasema kwamba wabongo fanyeni mambo yenu, waacheni watu wale maisha, kwa sababu wale watu wanaishi maisha yao safi, na matendo yao inawezekana yakawa ni mabaya kuliko hata ya Zazi Boss Lady, lakini hakuna kitu mtu unawaambia. So huyu hapa anasema kwamba shida kama ni pesa basi Beti mpe shangazi yako na yeye aishi hivi. Yakaja akasema kwamba mbona Manara humwambii wakati ni mtu mzima pia. Eti mbona Manara humwambii wakati naye pia ni mtu mzima na anafanya mambo yasiyofaa. Do, mambo ni mazito kweli kweli. Au mwingine pia akaja akasema kwamba Zari amepata bonge la dili la Samsung, hamjamposti, ila akiposti bwana ndio mnakimbilia kuriposti na kutoa kasoro. Hebu fanyeni kumshukuru. Anasema maana amewapa cha kuzungumzia bure bila hata senti 5. Naona bwana. So hapa anasema Zari kapata bonge la dili la Samsung lakini watu hawajamposti. Lakini watu hawajamposti.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.